Bana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh kwema?
Kwema.
Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Leo mnatarajia kuwa na mchezo wa aina gani?
Ya kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku hii muhimu tukiwa salama salimini. Kuelekea mechi ya leo Simba dhidi ya Coastal Union. Sisi hatuna kawaida ya kumdharau mpinzani. Tutamheshimu mpinzani wetu kwa maana ana timu nzuri na kila timu inayoshiriki ligi kuu basi ni timu bora na ni timu nzuri. Ila Simba tutadhihirisha kwamba sisi ndio wakubwa zaidi ya wao au wakubwa wa nchi hii. Kwa hiyo tarajia mazuri kutoka kwa kikosi chetu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo hii tunakwenda kupata point tatu muhimu.
Naona umejazana vitu kweli kweli, una vibuyu sijui ni vya nini. Unaweza kutuambia ni vya nini?
Anayehusikana na hivi vitu namsubiri hapo ndani. Hivi vitu kwanza sijitambulisha, mimi naitwa Mr. Ubaya Ubwela. Kama mlikuwa hamumjui Mr. Ubaya Ubwela, mimi kama sikia tu Ubaya Ubwela, Ubaya Ubwela, ila mtu mwenyewe mlikuwa hamjamuona. Mimi ndiye Mr. Ubaya Ubwela mwenyewe, na huu nilionao ndio Ubaya Ubwela wenyewe. Kwa hiyo leo naanza hapa kwa watoto wa Tanga, lakini shughuli pevu inakwenda kufanyika tarehe 19 pale Benjamin Mkapa, napokwenda kumfanya vibaya madanga ya Afrika, ya Danga Afrika, na kwenda kumfanya vibaya na kutangaza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Kwa mechi sita tu tangaze ubingwa.
Ya, sioni wa kunizuia msimu huu, sioni wa kunisumbua msimu huu. Simba nina kikosi bora, nina timu mzuri, nimejipanga kila eneo, niko vema kila idara. Kwa hiyo msimu huu ni wangu mimi na kwenda kutangaza ubingwa mechi ya sita tu. Utajiuliza mechi sita zimebakia ngapi huko mbele? Mechi karibia 24. Kwa hiyo mimi nakwenda kutangaza ubingwa tarehe 19 pale Benjamin Mkapa dhidi ya mimi siwajui kana nani, mimi siwajui wanaitwaje.
E bana, watazamaji wetu wanatamani kujua hivi ulivyovaa ni vitu gani? Bado hawajafahamu ni nini, yani tunaona tu ni vibuyu na nini.
Wao waishie kujua kama huu ni Ubaya Ubwela, na mimi ndo muhusika mwenyewe wa Ubaya Ubwela, mimi ndo Mr. Ubaya Ubwela mwenyewe. Kwa hiyo kujua siri ya hivi vitu wasubiri dakika 90 hapo.
Au Simba akishinda leo ni ushirikina?
Nini kitamkuta Coast? Ndo watanitafuta mimi.
Mkishinda leo ni ushirikina.
Sina hiyo maana ya ushirikina.
Maana yake hivi ni nini?
Brother, mbona unanichokonyoa chokonyoa sana? Wewe shida yako nini kwani?
Umesema huu ndio ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela ndio. Kwani hofu yako nini? Au nianze na wewe?
Kwani hivi vina kazi gani?
Vina kazi nyingi. Vina kazi nyingi. Unasikia? Hii kazi yake kuhamasisha. Kwa mimi nikipiga hivi Zimbwe akipata mzuka, akipiga pasi ya upendo, mtu akafunga, kuna ubaya?
Ehe, na hivi
Eh? Hii ni benki yangu, hii benki kuu. Hii ni benki yangu. Eh? Hii benki yangu, hii ni benki kuu. Kwa hiyo kuna ubaya? Kuna ubaya?
hiki
Jebi. Hii si nani? Hii ndio imepatana na hii. Kwa hiyo hii haina shida. Hii ndio hii.
na hivi.
Hivi vingine? Hii watoto wa shule najua wanahesabu.
Sababu nini sasa?
Namba 2 mara 2, 2 ongeza 2 sasa. Kwa hiyo sikio. Kajiangalia kuna sehemu gani pana shida? Hapa pana chunusi. Hivyo yani. Kuna kingine? Bana wewe.
Bwana.
Niambie.
Au umetokea Tanga?
Mimi nimetokea Ruangwa. Kisha kusikia neno Ruangwa?
Ruangwa, Lindi.
Ya, kwa Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, ambaye mimi ni mbunge wangu kule Ruangwa. Ndio nimetokea kule. Nimetumia usiku mmoja mpaka kufika hapa.
Usiku mmoja tu wamekutuma
Mpaka kufika hapa. Nimekuja kwa ajili ya Simba. Mwamba huyo, huyu ndo kanileta hapa. Mwamba huyo. Ladack Chasambi.
Chasambi tena.
Ladack Chasambi, mwamba kweli kweli, Chasambi. Mwamba huyo hapa huyo.
Kwa hiyo Chasambi sasa hivi yuko mgongoni kwako.
Ya, yuko mgongoni kwangu. Unamuona mwamba huyo? Kwa ajili ya huyo mimi amenifanya nije katika dimba la KMC hapa Mwenge.
E bana, ni mchezo wa tano kwa mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unatarajia kwamba leo ni mchezaji gani anaweza kafunga bao? Tunajua kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba yupo Steven Mukwala, yupo Christian Ateba. Kwako wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani afunge bao la kwanza iwapo Simba itafanikiwa kufunga bao?
Ya kwanza kabisa mimi niseme mchezaji yeyote anayepata nafasi akifunga Hilo ni goli la Simba Sport Club. Kwa hiyo akifunga Zimbwe safi, akifunga Shemaloni safi, akifunga mimi yeyote yule, simchagui nani aanze kufunga. Mimi yeyote yule mchezaji wa Simba atakayepata nafasi ya kuingia wavuni, akiingia wavuni basi vizuri, yeyote yule. Siangalia Ateba, siangalie Mukwala, siangalie nani, mchezaji yeyote wa Simba akifunga ni goli la Simba.
Ujio wa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, wewe kwako kama mshabiki mnampokea vipi?
Ya, sisi kama mashabiki tunampokea kwa mikono miwili kwa sababu tunahitaji atufanyie kazi yetu Simba kama Simba, kwa sababu tuna michuano mingi, tuna ligi kuu, tuna shirikisho, tuna FA, tuna mapinduzi, tuna ngao, nini, michezo ni mingi. Kwa hiyo kuingia kwake manake amekuja kuongeza upana wa kikosi, kwa maana mwalimu
Una habari kama Mpanzu ameferi majaribio?
inaangaliwa, lakini Mpanzu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akose namba, ni panga pangua. Kwa hiyo sisi kama wana Simba ni mchezaji wa kujivunia, tunamfurahia pale tu atapoanza majukumu yake kwenye kikosi chetu.
Bana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Nawaomba waje, bado hawajachelewa, waje katika dimba hili la KMC tuje kuipa sapoti timu yetu ili wapate nguvu waweze kupata matokeo leo hii na kusogea katika pale juu kileleni pale.
Shukrani.
Nashukuru.